Karibu sana kwenye Kimbweta. Kaa hapa tuzungumze kidogo.
Uhali gani mtazamaji wa SauTV, hii ni Kimbweta na leo tutakuwa ndani ya chuo cha Jema Institute of Technology. Haikuwa safari ndefu sana kutoka pale zilipo ofisi za SauTV mpaka kufikia chuoni hapa, na leo tutakuwa tukipiga stori na wanafunzi wa chuo hiki juu ya mada isemayo taaluma pamoja na ndoto binafsi. Watatueleza ni kwa namna gani wanaendelea kusoma kozi zao na bado wana ndoto binafsi, na ni changamoto gani wanazopitia pale ambapo wanasoma kozi fulani na bado wana ndoto zao binafsi. Kipengele cha kwanza kitakuwa ni maswali na majibu, lakini baadaye tutakuwa na the challenge. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Asia Mohamed, karibu mtazamaji wa SauTV. Tayari nipo Kimbwetani na wanafunzi wa chuo cha Jema Institute of Technology kwa ajili ya kujadili mada yetu ya taaluma pamoja na ndoto binafsi. Watajitambulisha kwa majina yao, nikianza na upande wangu wa kulia. Bro, mambo vipi?
Mambo freshi, inakuwaje?
Niko poa, uko poa?
Niko good kama mgayo ni best.
Nakuona umepoa.
Ah, sasa mimi nimechangamka tu yani.
Wanakuita nani?
Wananiita S Loyo ila majina yangu kamili ni Ambrose Chacha.
Ambrose Chacha, unasoma kozi gani?
Nasoma kozi ya IT TEHAMA, yani kwa Kiswahili TEHAMA. Yeah.
TEHAMA,
Ambapo IT unaweza ukairefusha kuwa Information Technology.
Information Technology au TEHAMA.
Yeah, kwa Kiswahili.
Ningependa kujua Ambrose, una ndoto na kitu unachokisomea?
Yeah. Of course na ndoto na kitu ambacho nakisomea na ndio maana mpaka sasa hivi niko hapa.
Ya, kama tunavyoona kwa sasa asilimia kubwa ya vijana wanaosoma ngazi ya chuo wanakuwa wanasomea kitu fulani, kama unasomea IT, lakini mwenzetu labda ni mwanamuziki, ana ndoto binafsi ya kuwa mwanamuziki.
Yeah.
Unafikiri ni kitu gani kinafanya mpaka wanafikia hatua hiyo?
Of course tofauti na kitabu huwa kweli kuna vitu vya pembeni.
Ndio.
Kwa mfano mtu kama mimi nilipokuwa O level nilikuwaga ni dancer.
Okay.
Then baada ya kufika chuo nimeanza kujiingiza kwenye mambo ya modo.
Modo.
Ya, pia unaweza kanikuta labda siku ambayo sina vipindi, unaweza kanikuta nipo kwenye issue zangu tu na ofisi yangu pale Buhongwa, inahusiana mambo ya fashion.
Kwa upande mwingine wewe ni modo.
Yeah.
Je, kwa hiyo ni wewe uko mbeleni au utamani kuendelea kuwa modo?
Mbeleni nategemea kuwa modo baada ya masomo, japokuwa kuna issue, yani kuna ndoto ambazo yani kichwani kwangu na ndoto mbili. Cha kwanza nahitaji kuwa professional IT, pia nahitaji kuwa modo. Siwezi nikaacha kipaji changu nje ya masomo.
Nje ya masomo.
Yeah.
Kwa unawashauri nini wale ambao wana ndoto binafsi na bado wanasoma kozi nyingine?
Ya, kwa ambao wanasoma kozi nyingine au kwa hii IT, yani nawatia moyo, yani wasiache vile vipaji vikaenda nje na kitu ambacho wamekisomea. Kwa mfano tunaweza kuchukulia mfano kwa hata Tanzania yetu hii, mtu mmoja anaitwa Mwana FA, nahisi unamfahamu, ni mwanamuziki pia ni waziri, ni mtu msomi.
Namfahamu, ndio. Kwa ni mwanasiasa lakini bado ni waziri.
Yeah. Hata ukiachilia mbali pamoja na hivyo, kuna mtu mmoja na mwanamuziki mmoja anaitwa Chemical, nahisi unamfahamu.
Ndio, nafahamu.
Ni mwanamuziki pia, yeye hajaacha kwamba kipaji chake cha muziki kiende, ila anasoma huku anajishughulisha na mambo mengine.
Kwa hiyo unachokisomea na bado una ndoto yako binafsi, vyote unavipambania kwa wakati mmoja.
Yeah, of course mpaka sasa hivi.
Safi sana Ambrose. Mtazamaji, mimi bado naendelea kupiga story na wanafunzi wa chuo hiki. Na sasa hivi niko na mrembo hapa. Mambo mrembo?
Poa vipi?
Niko poa, uko poa?
Niko poa.
Na kuona umependeza mwenyewe.
Eh, ndio hivyo.
Kashado kidogo. Wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Honorina Yustak.
Onolina Yusak.
Yes.
Kama ulivyosikia mada yetu ya leo ya taaluma pamoja na ndoto binafsi.
Taaluma pamoja na ndoto.
Wewe unahisi kuna umuhimu wa kufuata ndoto binafsi?
Ndiyo, kuna umuhimu wa kupata ndoto binafsi, maana huwezi kutegemea elimu tu, unaweza ukategemea elimu na ehe, ndiyo hivyo.
Elimu afu ikakuangusha. Unaona, unahisi hawa wanaofuata ndoto binafsi wanafaidika kuliko kitu walichokisomea?
Ah, inategemea, maana unaweza ukawa na elimu na ukafanikiwa pia, na unaweza ukawa na ndoto binafsi pia ikakufanikisha.
Oh, ikakufanikisha.
Yes.
Je, wale wanaochukua vyote viwili kama Ambrose Chacha?
Hasa wewe ni akili yake, inategemea na akili ya mtu.
Okay, unamshauri nini kijana ambaye yuko chuoni kwa sasa anachukua mfano kama hivyo information and technology nimesema TEHAMA, na bado yeye ni dansa, yeye ni mwanamuziki?
Eh, ndiyo. Ah, namshauri tu aendelee, apambane, aongeze juhudi katika malengo yake.
Aongeze juhudi katika malengo yake.
Ndiyo.
Unafikiri ni kitu gani kinafanya watu hao kuchukua vitu viwili kwa wakati mmoja?
Unakuta kuna wengine wanavipenda Ndio hivyo, unakuta wanapenda vitu vyote kwa wakati mmoja. Kuna mwingine anasema ngoja nifanye nisome kwanza, malengo nitafanya nini kwa baadaye.
Baadaye.
Ndio.
Asante. Nikirejelea upande wangu wa kushoto niko hapa na brother amepoa. Brother, mambo vipi?
Ah, mambo fresh fresh kabisa, nimepoa.
Mambo fresh, uko poa? Na kuona umepoa. Kamustache kidogo. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Pasco David.
Ya, unasoma kozi gani?
Mimi nasoma kozi ya mineral processing.
Yes, mineral processing.
Yes, naam.
Unahisi ni changamoto gani anazopitia mwanafunzi wa ngazi ya chuo ambaye ana ndoto binafsi lakini pia anasoma kozi nyingine tofauti na ndoto hizo anazozifikiria kichwani mwake?
Changamoto ni nyingi,
Ndio.
lakini pia mbali na changamoto, labda nianze kwa kuelezea uhalisia wa maisha ya kawaida ya mwanafunzi ambayo anayapitia.
Okay.
Kwa nature ya maisha yetu ya chuoni au maisha ya vyuoni, mara nyingi wanafunzi wengi wamekuwa wakipitia changamoto ya kiuchumi hasa.
Kweli. Ndio.
Lakini mbali na changamoto ya kiuchumi, lakini pia kuna mambo ya family background ambayo yanamfanya mtu anapitia wakati mgumu katika ya.
Na sisi wengine unakuta hatuyajui.
Kwa hiyo mambo mengi ambayo wanapitia wanachuo, cha kwanza nimesema ni swala la financial issues, kwamba mtu anakuwa chuoni, lakini unakuta background ya familia zetu, familia nyingi zina background ambayo ukiziangalia vizuri ni zile ambazo bado zinajitafuta.
Ndio. Kweli.
Yeah. Kwa hiyo mwanafunzi anapokuja hapa na wazazi wanapokuwa nyumbani wanatarajia kwamba mtoto wetu ameenda kusomea kitu fulani. Kwa hiyo wanatarajia katika kile ambacho anakifanya, maana yake atakuja kuwa mkombozi, lakini inakuja kuwa tofauti na matarajio ya mwanafunzi anayoyakuta chuoni.
Kweli.
Yeah. Sasa anachokutana nacho chuoni, cha kwanza nature ya maisha ambayo alikuwa anakiishi awali yanakuwa tofauti. Lakini cha pili ni hiyo issue ya nini, ya masuala ya kiuchumi ya familia.
Financial.
Kwa anapofika chuoni anakuta ana demand ya vitu ambavyo anaweza kavihitaji kwa wakati huo. Kwa mfano, mtu anaingia chuoni anatakiwa na vifaa vya kujifunzia, vifaa kama laptops na nini, vitu vingi ambavyo kama wanachuo tunavifahamu ni vya muhimu katika kujifunzia.
Kweli.
Kwa hiyo anapopeleka bajeti hiyo huenda nyumbani inaweza kuwa ngumu kufanya nini, kumtimizia, lakini anakuja ku end up na kufanya kazi huku akiwa anasoma.
Ndio.
Kwa hiyo anajikuta hata in academic issues ana drop, kwa sababu anakuwa anawaza atafute pesa huku anatakiwa kwenye masomo.
Kweli.
Nina uzoefu wa kuona baadhi ya wanafunzi ambao wanajishughulisha na shughuli ndogo ndogo za kiujasiriamali, kwamba anajikuta kipindi cha masomo anatakiwa awepo, lakini pia shughuli zake ambazo zinamfanya yeye kuwepo chuoni bado zinamhitaji.
Ndio. Ndio, akafanya pia
Yeah. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa mwanafunzi kumaintain vitu viwili kwa wakati mmoja.
kwa wakati mmoja. Ndio.
Mimi nafikiri hilo inaweza kuwa ni sababu kubwa ambayo wanachuo wengi wanaipitia. Yeah.
Unamshauri nini kijana kama huyo anayepitia changamoto hizo?
Cha kwanza mimi kidogo niliwahi kusoma kitabu kimoja cha Success Mindset ambacho kinazungumzia personality ya mtu. Cha kwanza anazungumzia kwamba unapokuwa uko mahali fulani, cha kwanza natakiwa uelewe purpose ya kuwa pale.
Ndio.
Yaani kama mimi nipo Jema, napaswa kuelewa purpose ya kuwa Jema ni nini. Lakini licha ya kuwa na purpose, lakini pia nisisahau kila ambacho kimenileta kama main issue ambayo imenileta Jema. Kwa hiyo basi, ambacho naweza kumshauri kiujumla, cha kwanza ni background yako.
Ndio.
Mara nyingi wanachuo tunapofika vyuoni tunasahau background zetu. Tunatamani ku maintain baadhi ya vitu ambavyo sio maisha yetu ya kila siku.
Kweli kabisa. Sio vitu vyetu.
Yeah. Kwa hiyo kutokana na hilo inatuia vigumu sana kutimiza ndoto zetu. Kwa mfano mimi naweza nikaja Sauti nikajiunga na kozi fulani, kwa sababu mimi nimeingia nikiwa na status ya aina fulani, ili niendelee kui maintain ile status, kuna maisha inabidi niendelee kuya maintain.
Na kuna
Sasa wanachuo wengi tumejikuta tunashindwa kuendelea ku maintain na kujikuta kwenye wakati mgumu kwa sababu ya Ya kuishi maisha ambayo sio ya kwetu. Yeah. Lakini cha pili, unapokuwa sehemu fulani popote pale, elewa ya kwamba una uwezo mkubwa wa kufanya kitu na kikatokea. Leo nilikuwa nasikiliza motivation moja ya mtu mmoja kwamba ukipata nafasi ya kufanya jambo lolote mahali popote, lifanye kwa juhudi zako zote, kitakupa matokeo. Kwa sababu gani? Kwamba kila ambacho tunakitafuta, tunakipigania, tunatamani siku moja basi kiwe na matokeo chanya. Hakuna mzazi ambaye anamleta chuoni mwanafunzi anategemea kwamba siku moja apate matokeo mabovu. Kila mtu ana mzazi yote yule ana matarajio kwamba mwanafunzi anapokuja chuoni wanatarajia matokeo mazuri.
Mazuri.
Kwa hiyo ninachoweza kumshauri mwanafunzi mwenzangu yeyote ambaye ananisikiliza, tujitahidi kuelewa background zetu. Yeah.
Shukrani sana Pasco.
Asante sana.
The challenge yetu ya leo, nina swali kwa wanakimbweta wangu hapa. Nitaanza na Pasco. Pasco, ni nini kirefu cha neno tech?
Sijajua umelitoa wapi, ila binafsi kama chuo changu kinaitwa Jematech kama ulivyokitambulisha, naweza kulisema neno tech kama technology.
Pasco amesema kirefu cha neno tech ni technology. Kwako Lina, ni nini kirefu cha neno tech?
Technology.
Na yeye anasema technology. Tunarudi kwa Ambrose Chacha, mnyama mwenyewe modo kama modo dancer. Dancer, kirefu cha tech ni nini?
Yaani kirefu cha tech ni kwanza, tech kama tech ni neno ambalo limetolewa kutoka technology. Yeah.
Ko tech?
Tech, yani tech ni technology, lakini wengi wameitoa kutoka kwenye, ndio maana wanaita tech.
Tech.
Ila tech ni kifupi cha technology. Yeah.
Ambrose naye kasema ni technology.
Ambapo kwa Kiswahili wanaweza kusema kwamba ni ufundi.
Ufundi. Mtazamaji, The Challenge yetu ya leo ilikuwa tunauliza na kimbweta wetu ni nini kirefu cha neno tech. Kiukweli wote wamepatia, wote wamepiga mwingi. Kiufupi tumekuja kuuliza machozi msibani. Kufikia hapo, sisi kama Kimbweta hatuna la ziada. Kwa niaba ya timu yangu nzima ya Kimbweta, jina langu ni Asia Mohamed. Tukutane tena Jumapili ijayo muda na wakati kama huu. Bye.